Nchini Marekani kuna mkutano wa hadhara ambao unaendelea wa Umoja wa Mataifa, na huu ni mkutano wa 79 ambapo mataifa mbalimbali wameweza kuteua viongozi ambao wanashiriki mkutano huo. Ni mkutano ambao wanashiriki viongozi mbalimbali wa dunia. Lengo ni kuweza kuhutubia katika mkutano huo, na anasema ni mkutano ambao kila kiongozi anatoa ya kwake ya moyoni. Kila kiongozi anakuwa na ile changamoto yake labda katika taifa lake, anakuwa anaweza kuzungumza. Labda kuna changamoto kati ya taifa na taifa, kuna inabidi ni sehemu mojawapo ya kuweza kuzungumza. Na katika mkutano huo kiongozi ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, namzungumzia Antonio Guterres ambaye yeye ndo anaongoza mkutano huo. Lakini vile vile hata kwa upande wetu Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yupo huko akiweza kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo wanakaa kujadili kuweza kuzungumza kwa pamoja ni kutanuka kwa vita ya Mashariki ya Kati, ambapo tunajua kuna vita ambayo inaendelea kati ya Israel pamoja na Hezbollah, lakini vile vile Israel pamoja na Hamas. Na tunajua kwamba Hezbollah ipo ndani ya nchi ya Lebanon na huku kwa upande wa Hamas ipo ndani ya nchi ya Palestina. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanaweza kuzungumza. Vile vile tunakumbuka kuna shambulio ambalo liliweza kutokea Oktoba 7 mwaka jana, ambapo liliweza kusababisha vifo vingi sana ndani ya Palestina. Lakini vile vile kuna mashambulizi mbalimbali ambayo yanatokea, na tumeweza kuona vile vile ambaye ni waziri wa mambo ya ndani ya Marekani, namzungumzia Antony Blinken, ambapo alikuwa akiweza kufanya ziara katika mataifa mbalimbali kuweza kuweka sawa huu mzozo ambao unaendelea kati ya Israel pamoja na Gaza. Lakini hali imekuwa si shwari kwa sababu inaonekana kwamba vile Israeli yenyewe bado inaendelea kuweka msimamo wake. Israeli inaonekana bado inaendelea kuwa king'ang'anizi ikisema kwamba vita inaendelea kuwepo. Lakini hata katika huu mkutano ambao unaendelea pale Marekani, mataifa mengi yanaonekana kuweza kuishtumu Israeli, ikionyesha kwamba Israeli wenyewe bado wanaendeleza vita kati ya Gaza, lakini vile vile pamoja na Hezbollah ambao wanapatikana pale Lebanon. Na hii vile vile tukumbuke tu kwamba siku mbili zilizopita kuna taarifa ambazo ziliweza kutoka kwa upande wa Lebanon akisema kwamba takriban watu 550 wameweza kufariki kutokana na mashambulizi ambayo Israel iliweza kufanya katika upande wa Lebanon. Na lakini vile vile tukumbuke wahanga wakubwa ambao wanapatikana katika matukio kama haya basi ni watoto, hawana sehemu za kuishi, na unajua kwamba katika mambo kama haya ya vita ambayo yanaweza kutokea, wahanga wakubwa wanakuwa ni watoto pamoja na wanawake. Lakini kama pale awali ambapo nimeweza kusema kwamba katika mkutano huo umeweza kuwakutanisha viongozi mbalimbali wa dunia, na miongoni mwa viongozi ambapo alikuwa akiwakilisha taifa lake kwa upande wa Israel kulikuwepo na balozi wa Israel ambapo alikuwepo pale. Lakini ameweza kusema kwamba mkutano huo wa Umoja wa Mataifa yeye kwake anaona kama vile ni kituko cha mwaka, akisema kwamba ni mkutano ambao umejaa unafiki, huku akiweza kusisitiza kwamba nchi yake haiwezi kutuma wanajeshi wa ardhini kwenda kuvamia nchi kama ya Lebanon. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kipo hapo katikati, kama vile ameweza kukataa kwa namna fulani kwa kuwepo kwa wanajeshi ndani ya nchi ya Lebanon. Na huku katika mataifa mbalimbali bado ikionekana kushinikiza kwamba Israeli wameweza kutuma wanajeshi wake katika nchi ya Lebanon, na ambapo kuna mashambulizi ambayo yanaweza kutokea. Huko ni kwa upande wake kwa balozi wa Israel ambapo ameweza kuhudhuria mkutano huo wa Umoja wa Mataifa. Lakini vile vile tunategemea kwamba inapofika siku ya Ijumaa basi waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na yeye ataweza kuzungumza. Kwa hiyo ni kwamba watu wengi wanataka kujua msimamo wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu atazungumza nini kuhusiana na hii migogoro ya vita ambayo inaendelea kati yake pamoja na Lebanon, lakini vile vile kati yake pamoja na Palestina. Lakini tukumbuke tu kipindi cha nyuma waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alishawahi kuzungumza akisema kwamba yeye hapigani na Palestina bali yeye anapigana na kikundi cha Hamas, na akisema kwamba kikundi cha Hamas ni kikundi cha ugaidi. Na lakini vile vile na kwa upande wa Lebanon vile vile amesema kwamba yeye hapigani na Lebanon bali yeye anapigana na Hezbollah. Kwa hiyo tuweze kuona kwamba hapo Ijumaa ambapo akipanda naye kuhutubia mkutano huo wa Umoja wa Mataifa ataongea kitu gani kuhusiana na shutuma ambazo zinaendelea sasa hivi na mataifa mengi yakionekana yakiweza kumshtumu yeye kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya Lebanon pamoja na Palestina. Mimi ni Georgina Mwatatu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.